Kilichomponza Esau hapa ni kuto kujua spiritual rules, yaani kuto kujua zile sheria za kiroho. Na sheria za kiroho tunazijuaje? Tu kusoma Biblia kama hivyo. When you read the Bible you understand kwamba kwa kuna uwezekano baraka ikawa ni ya kwangu, lakini nisipofuata masharti ya ile baraka nikaimisi. We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, I hope you are all doing fine. If this is your first time to see us, we are The Blessings. My name is Karen Blessings and this is my loving husband, Dr. Thomas Blessings. And welcome to our prayer room. Leo katika prayer room tumesoma kitabu cha Mwanzo 27 na tunaenda kudiscuss tujue nini ambacho tumejifunza katika kitabu hiki. Karibuni.
Karibu as we are discussing what we have learned today. Nini tumejifunza? My love, tell me. What have you learned today? Kitu gani cha muhimu? Most important thing. Kitu gani ambacho umejifunza leo? Kitu ambacho umesoma ukasema this is it.
Thank you so much, man of God. Leo kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho nimejifunza hapa. Kinatoka Mwanzo 27 mstari 33. Inasema, Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla kujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa. Ukisoma katika version ya English inasema, Isaac NLT version. Isaac began to tremble uncontrollably and said, "Then who just served me wild game? I have already eaten it, and I blessed him just before you came. And yes, that blessing must stand." Hapa nimejifunza kitu kimoja cha muhimu sana. Katika Mwanzo 27, kwa kifupi tu, historia nzima inaelezea pale ambako Yakobo alibarikiwa badala ya Esau, na hapa ni pale ambako Isaka alitambua kwamba nimembariki Yakobo badala ya Esau. Akawa anamwambia mwanaye kwamba nimeshambariki Yakobo na ile baraka itasimama. Hapa kitu ambacho nimejifunza ni kwamba ukiwa na baraka, yani haiwezi kuondolewa kwa namna yoyote. Maana pengine watu wangesema kwamba si angesema tu akafuta ile baraka akambariki Esau. Of course hiyo ina make sense kwetu, lakini the principle of spirituality haifanyi kazi hivyo. Mtu ambaye amebarikiwa amebarikiwa tu.
Also blessed, you are blessed. Kwamba this is true.
Yani haijalishi, mtu anaweza akaja akakunenea mabaya, sijui mwingine akaja akakulaani. Na nimependa kweli alivyo hii verse inasema that blessing must stand. Yani siwezi tena kuiondoa maana nimeshampa.
Yeah. I love that one. I love that.
Lazima ile baraka itasimama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama umebarikiwa, hata usijali watu wanakwambia nini, usijali watu wanakutamkia nini, ile baraka ambayo iko juu yako lazima itasimama na lazima itatimia.
Oh yes. And okay, I love pia how jinsi gani ambavyo Yakobo aliipata hii baraka and the way ameattain this blessing. So ukisoma juu kwanza kabisa jinsi ilivyoanza, this is wonderful and very interesting. Ukisoma chapter 4 verse ya 4, chapter 27 verse ya 4 inasema, "Prepare my favorite dish and bring it here for me to eat. Then I'll pronounce the blessing that belong to you, my firstborn, before I die." Now here what we see ni kwamba hapa Isaac alikuwa anaongea na Esau kwamba Esau ni mzaliwa wa kwanza, kuna blessings ambayo ina belong to you, kuna baraka ambayo hiyo ni ya kwako, inabidi uwe nayo, lakini hiyo baraka ipo kwa babako. Mimi baba ndo nimeishikilia, nitakuwa niiachie kwako. Now here we are learning kwamba the people that we live with, especially watu ambao wapo juu yetu, hii inakuja most kwa sasa, baba yako wa kiroho, baba wa kiroho, mtu ambaye anakulea kiroho, mtu ambaye amebeba maono. Yaani Mungu anapokupa maono wewe, kuna baraka yako anaiweka juu ya mtu. Sasa huyo mtu you have to, there is a way, it's the blessings. Hapo ukisoma unaona baraka ilikuwa ina belong kwa Esau, lakini ingawa ina belong kwa Esau, ingawa ni baraka ya Esau, lakini ipo kwa Isaac.
Isaac ndo ana uwezo wa kuamua hii baraka na mwachilia nayo.
Yes.
Sawa. Na ili Isaac aweze kuiachilia hiyo baraka, akampa condition, akamwambia nipe chakula nile, nishibe, nifurahi, baada ya hapo niachilie baraka yako. This is most important especially kwa watu ambao tupo kwenye makanisa ambayo tuna baba wa kiroho. Una baraka, unajua kama Mungu amenibariki, I have Jesus, God has blessed me, I have the blessing of Abraham, but for you to start working on that blessing, ili uweze kuanza kutembea kwenye hiyo baraka, lazima ukae vizuri sana na baba wako wa kiroho, kwa sababu yeye ndo ana mamlaka ya kuiachilia baraka kwako, au baraka yako anaweza akampa mtu mwingine. As we can see, this is actually something ambayo inaweza ikakusikia mtu kufanya uogope kwamba baraka ya kwako wewe, lakini nimeiachilia kwako wewe, lakini kwa sababu hujaipokea anaipokea mtu mwingine. This is tough, but I'm trying to show you jinsi gani baraka inafanya kazi. As you said, baraka ukishaipokea umeipokea, and this is mine, nimeipokea na maana namwambia ingawa imeenda kwa mtu mwingine, ila kwa sababu imeenda kwa mtu mwingine, kwa sababu nishambariki, lazima atabarikiwa.
Ndio.
But then now kuna process ambayo nataka nielezee kidogo jinsi ambavyo baraka imeenda. So cha kwanza, ili uweze kubarikiwa, lazima yule mtu anayekubariki ufate masharti yake, kwa sababu sawa baraka ya kwako, lakini baba yako wa kiroho ndo amepewa mamlaka ya kuweza kubariki nayo. Ndio. So for here we see akamwambia kabisa kwamba mimi nipe nishibe, kishiba nikifurahi na kubariki. The same way baba yako wa kiroho unaona kuna kitu fulani anakifanya, and it's very easy to be blessed. Very easy kwamba unaona kuna kitu anakipenda, kuna labda kuna mchakato anafanya, let's say mfano mchungaji wako anajenga kanisa, unaweza ukasema okay, nahitaji baraka kutoka kwake, nafanyaje?
Ndio.
Andaa sadaka, andaa sadaka nzuri, mpelekee, naenda kusema mzee, tuongezeni kwenye kujenga kanisa, angalia baraka zinapomiminika. Now that's one thing. So what we learning here ni kwamba cha kwanza, you have to really respect your spiritual parents. Watu wako wa juu, wale watu ambao ingawa hapa imagine anasema baraka ni ya kwako, lakini mimi nitakupa hiyo baraka baada ya kunipa chakula kizuri baada ya moyo wangu kufurahi.
Badala ya moyo wangu kufurahi.
Kwa hiyo nikifurahi, then I'll give the blessing. Na Esau akachelewa, akaja mtu mwingine. Nao angalia hapo, unaweza ukasema yani huyu mtu amemdanganya Mungu. No, amefuata masharti. Na ndio hiyo sasa technicality, kwa sababu tayari alikuwa ashanunua. Wewe Esau ukisoma chini anakwambia huyu jamaa mwanzoni aliiba nalilia haki yangu ya uzao wa kwanza, saizi ameiba baraka yangu. Hajui kwamba hivi vitu ni vitu viwili vimepatana. Yaani uweze kupata baraka inabidi ule uzao, ile haki ya uzao wa kwanza. Kwa hiyo imeenda kwa mtu ambaye ana ile. So all in all, all this unakuja kujikuta kilichomponza Esau hapa ni kuto kujua spiritual rules, yaani kuto kujua zile sheria za kiroho. Na sheria za kiroho tunazijuaje? Tu kusoma Biblia kama hivyo. When you read the Bible you understand kwamba kwa hiyo kuna uwezekano baraka ikawa ni ya kwangu, lakini nisipofuata masharti ya ile baraka nikaimiss. Na pia kuna uwezekano baraka ikawa mtu mwingine, nikifuata masharti yake naweza nikaichukua. Sasa Esau hapa alikuwa kwa sababu he is not spiritual, you know, nasemaje kwamba he is not spiritual? Alikuwa hajui mpango wa Mungu. Yakobo alikuwa anajua mpango wa Mungu sababu mpango wa Mungu ulifunuliwa kwa mamake. Na Yakobo alikuwa karibu na mamake, alikuwa ni mama's boy. Kwamba anakaa na mama jikoni, kwa mama anamwambia process zote kwamba wewe ndio inabidi uwe mzaliwa wa kwanza. Wewe ndio inabidi uwe mrithi. Kwa hiyo akawa anajua because he spent time katika kujua mpango wa Mungu, Yakobo akaweza kumdanganya kaka yake, akachukua haki ya uzaliwa wa kwanza, ndipo kuja kwenye blessing pia akachukua baraka. But this guy here kwa sababu alikuwa hajaspend kwenye mpango wa Mungu, yani kujua mpango wa Mungu. In other way, kwenye kanisa la leo tutasema usipo spend time kwenye kujua mpango wa Mungu unajua kwenye Biblia. Usipo spend time na Biblia, ukaelewa mpango wa Mungu, ukaelewa plani ya Mungu, ni very easy kwako wewe kumiss hiyo plani ya Mungu. So that's it. That's like to me that is just amazing unless if you have something else to add and I think that's it for today.
Yeah.
Oh. Shibano Kifabi Aratobla Siva because Father, sweet Holy Spirit, we thank you, Daddy, for this wonderful day. We thank you for the session that we have had. We thank you for all the revelations and the seeds that we have received. We believe that vimeangukia kwenye udongo mzuri wa mioyo yetu. We thank you, Father, for we know that you are moving from one level of glory to another.